Ndani ya 18. Thank you. Jamani, Morrison imekuwaje mnataka kutuliza?
Ah, Simba ndo ametibuka.
Eh?
Simba leo mpiga watu sita.
6.
Thank you.
Thank you.
Sita.
Mkude sasa hivi kataka kupewa thank you. Long serving player wa Simba ni Mkude.
Ni nini hiki?
Ndio mchezaji alidumu klabuni kwa muda mrefu zaidi. Jonas leo ameambiwa toka. Watu wana hasira zao, nyinyi kelele zenu gongo wazi mnafikiri watu wanazipenda.
Nyoni naye.
Watu wana
Wameondoka nani na nani na nani Simba?
Kwa hiyo tunaanza upya.
Nyoni ameondoka leo, Kakolanya ameondoka, ameondoka Mkude. Ameondoka kweli kweli.
I say that is not a, sio nzuri kwa kweli.
Yaani unajua
Kwa Simba au kwa Yanga pia. Morrison.
Yani sio story nzuri.
Ya hivi thank you, thank you kuendelea.
Yeah.
kwa Simba wachezaji walioondoka huwezi kushangaa. Nilijua Simba watapitisha panga kubwa sana kwa sababu of course kuna vitu vingi, lakini wachezaji walikuwa wanajirudia, first 11 yao ilikuwa wanajirudia ile ile. Wachezaji waliopigwa panga Simba kuanzia jana leo, au idadi kubwa ya wachezaji hawakufikisha hata mechi 10 this season za ligi kuanza, hata mechi 7 hawajafikisha kuanza, achilia mbali michuano mbalimbali. Mimi nazungumzia ligi tu. Kwa hiyo Simba imeondoa wachezaji ambao hakukuwa na ubishi. Unajua thank you inasikitisha, au unahisi kuna tatizo pale inapokwenda kwa mchezaji ambaye alikuwa regular. Na kwa mfano Yanga wakipiga thank you, achana na Bernard ambaye kesi yake inajulikana, labda impige Bernard, impige labda Sure Boy thank you, utashangaa. Impige Aucho thank you, au Kibwana Shomari, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanacheza si mechi kila siku, wao wapo kwenye game. Wachezaji wachache sana wa kuambia thank you. Mfano kuambia Mbundo watu hawajashtuka kwa sababu alikuwa hachezi, ila Simba na wachezaji wengi ambao kusema ukweli walikuwa hawachezi, kwa hiyo hawakuwa na rotation nzuri, na hopeful wataleta wachezaji ambao watakuja kucompete na wakina Chama, sio tena kuwa, kwa mfano Jonas alikuwa anawasindikiza tu sasa hivi wakina Kanuti. Yaani sio kwamba anacompete nao kwenye nafasi. Unajua kabisa atapangwa Kanuti na Mzamiru. Sio ile leo atapangwa nani? Haipo. Hiyo labda Yanga huko ndo anayo.
Kwa hiyo kwa Simba wachezaji ambao ikisema thank you kwao itashtua zaidi ni kama Baleke.
Mwambie Baleke, mwambie Shabalala thank you, mwambie Inonga thank you, unamwambia aje Inonga thank you. Unamwambia Aishi thank you. Ujue huyo mchezaji ama ameuzwa au mkataba wake umeisha, amegoma kusaini mkataba, lakini haitakuwa thank you ambayo tunaijua sisi.
Tunaijua sisi. Maana hii thank you ambayo Adela ambayo tunakutana nayo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni ile thank you ya yani nimekufumania uko na mpenzi wangu alafu wewe ni rafiki yangu. Kwa nafikiri namchukua mpenzi wangu tunakwambia Edo, thank you kwa hicho ulichonifanyia. Ndio naweiona mimi hiyo thank you sasa hivi zimekaa ni kama vile yani nashukuru
Ingawa mimi nilikuwa na maoni tofauti pale Simba na hasa kwa mtu kama Jonas Mkude. Jonas Mkude alikuwa ni kama nembo ya ile club. Mmoja kati ya vijana ambao Simba wameplay part kubwa sana kwenye kumtengeneza na kumkuza mwenyewe.
kuwatengeneza.
Lakini pia Jonas Mkude, eneo ambalo anacheza bado ndio eneo lenye tatizo kwa Simba. Wameletwa watu wengi sana pale ambapo anacheza Jonas Mkude na Simba bado haijakuwa imara. Hata Kanuti sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini bado haleti upekee mkubwa na utofauti mkubwa wa eneo ambalo anacheza. So to me, wengine wote ambao wameachana nao sasa hivi ni sawa, lakini kwa Jonas wangeweza kumtreat with a certain speciality, na hasa kwenye mchango wake kwenye team.
Ni sawa.
Yes, hajakuwa na season nzuri, hajapata mechi nyingi sana za kuanza. Sasa we are not sure kwamba huyu mchezaji angekuwa ametumika sana na tukaona kwamba ame underperform, ungeweza kujustify kwa nini anaondoka. Lakini hii ni season ambayo sio Mkude ametumika sana na kuharibu. Mkude hajatumika vya kutosha, katumika kwa kiasi kidogo sana ambacho ni vigumu sana kuweza kujaji na kuja hapa kusema kwamba Mkude amedrop. Kwangu mimi, moja kati ya shida kubwa ambazo wanazipitia Simba kwa sasa uwanjani ni eneo ambalo anacheza Jonas Mkude.
Mkude. Okay.
Na hata ukiniambia kama kuna eneo ambalo nadhani wanapaswa ku strengthen ni pale pale ambako Jonas Mkude anatoka. Sasa kwa sababu sijaona utofauti mkubwa sana, Na watu wote ambao wamekuwa wamewaleta, kwa sababu hawajaanza tu kwa Kanuti. Walikuwa na mchezaji mwingine hapo katoka, wameletwa kina Akpan na wachezaji wengi kuja kucheza kwenye eneo hilo hilo. Sijaona wakileta utofauti ule wa kumpa gap kubwa Jonas Mkude. So to me I respect, but nadhani Jonas angeweza kubakia ndani ya Simba.
Kama kiraka. Edo, unajua wewe kuna muda mwingine unaonaga kama vile watu wamechoka wanatakiwa waondoke, lakini kuna watu ambao inabidi wasiondoke, wazee wa kijiji lazima wawepo ili kijiji kitulie.
Sasa unajua ukiangalia katika hilo eneo huko Yanga wapinzani wao ambao ndio wanaumiza kichwa. Hilo eneo Simba ashatema midfielders kama watatu mpaka sasa hivi. Hawakompiti kuanzia kwenye mazoezi hadi kwenye mechi. Hata kwenye mechi akiingia mtu aonyeshi tofauti. Na ndio maana kocha anastiki na wale wale. Nao makocha wamebadilika. Amekuja Mgunda pale, amekuja sijui Zorani, amekuja nani. Lakini ni Kanuti na Mzamiru. Kuna kitu anakiona kwingine hawakioni. Unajua wakati mwingine mabadiliko ya kocha ndio yanakuja kumuumbua kocha aliyepita kwamba labda alikuwa anafanya makosa, labda kumweka nje Jonas au fulani au fulani. Kila kocha wa makocha wanakuja lakini they stick na nani na first 11 ile ile. Simba mimi nilikuwa najua itafagia kweli kweli. Na hiki ndicho kinachoendelea na bado hapo kina sawa dogo hao wanakuja. Kesho thank you au leo kabla hatujalala tena. Zitapitiliza. Na kwambia first 11 ya Simba hata ukiamshwa hivi unaijua.
Sawa dogo ni nani?
Lakini
Kiungo mmoja alisajiliwa hapo mcheza sijui mechi mbili.
Edo unamkumbuka Bakari Nondo Mwamnyeto? Huku mwishoni kila mtu anamuimba Mwamnyeto.
Mwamnyeto, yes.
Lakini Mwamnyeto kuanzia msimu uliopita hakuwa anapangwa, hakuwa regular kwenye kikosi cha Yanga. Kwenye mechi kubwa na mechi zenye mtazamo wa umuhimu mkubwa, kocha Nabi alikuwa analazimika kumshusha Yannick Bangala akacheze na Dickson Job. Mwamnyeto yupo na yuko fit, yuko kwenye mkeka. Na maneno yakawa mengi, ujue Mwamnyeto amepungua kiwango, kiwango ameshuka. Siku moja nilisema hapa, Mwamnyeto hajawahi kushuka kiwango, hakuwa anatumika. Amekuja msimu huu ametumika kwenye mechi, kila mtu anamuona huyu ndio captain. Mwamnyeto amerejea, hajawahi kwenda popote, alikuwepo tu, amewekwa mkeka. Sometimes mchezaji ukimpeleka bench, unamkumbuka Joyce Lomalisa alikuja pale Yanga, kuna muda mwalimu hakuwa anamchagua, akamweka pembeni, akawa analazimika kumtumia Kibwana ambaye kiasili ni mlinzi wa pembeni kulia, lakini anatumika kucheza kushoto. Lomalisa yuko pale. Mwalimu alivyokuja kumuintroduce watu wakaona mpira, unamwona huyu sasa ndio Lomalisa ambaye tunamtaka. So kiukweli Jonas bado mimi sijamuona mtu ambaye ameletwa pale kwenye nafasi ambayo anacheza ameleta utofauti mkubwa sana. So to me nadhani alikuwa ni aina ya mchezaji ambaye unaweza ukapunguza kutoka kwenye mkataba wa miaka miwili mitatu, mkafanya naye makubaliano, tutakuwa tunamuongeza mkataba kila wa mwaka mmoja mmoja, kuangalia uwezo wake na kitu ambacho anaweza akachangia kwenye timu.
Ya, kuangalia uwezo wake.
Kwa hiyo I respect, but I think ni aina ya mchezaji ambaye ungeweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Kuna vitu vingi sana angeweza kuviofa kwenye timu. Simba wametangaza utayari wao wa kutaka kutengeneza timu ya vijana, mahali ambako Jonas Mkude pia alitoka huko, kina Ibrahim Ajibu, kina Saidi Ndemla na kizazi chao chote. Time kama hii kuwa na Jonas na seniority ya kwake, haumtegemei tu kuweza kuofa 100% uwanjani. Kuna maeneo mengine ndani ya taasisi angeweza kuwa msaada. So ungepunguzwa muda wa mkataba wake na kupewa mwaka mmoja mmoja, pengine bado Simba ingeendelea kunufaika na chochote kile ambacho bado anacho cha kuofa kwenye taasisi.
Tunaendelea kuenjoy na Castle Light, moja kati ya light nambari 1 Tanzania, ambazo wewe ambao unasikiliza jana na leo kwenye kile kikao ambacho mmekaa pale ili mazungumzo yaendelee kunoga, hakikisha unaweka bucket yako ya Castle Light zikiwa za baridi kabisa. Unaenjoy mazungumzo kwa shilingi 1500 tu. Unaweza kupata light yako ambayo ni moja kati ya light bora nambari 1 hapa Tanzania. Tumemwona Morrison anatajwa kwenda Singida Fountain Gate, lakini kuna wengine wamesema anaenda Simba. Vipi?
Simba hawamtaki hata kumsikia.
Taarifa zinasema hivyo.
Hawamtaki hata kumsikia bwana.
Wewe umejuaje?
Mimi yani
Si wewe ufuatilii? Oh, Edo hujazisikia?
Labda Simba wale huwa wanakuwa kwenye maonyesho ya Sabasaba.
yani unajua amenuka Kuna kitu wanasema labda mtu amekuwa amenuka, yani kwamba ile vibaya sana to the extent Yanga ndio anawapa Simba huyo mchezaji. Oya, sisi tumemwacha mchukueni. Yani of course ni jokes ambayo Yanga wanaitengeneza kwamba nenda Simba, nenda Simba. Wanajua Simba hawezi kumtaka kwa mambo ambayo amewafanyia. Hii ilikuwa ni chance yake ya mwisho kusema kweli kwa hizi timu kubwa mbili hizi. Kwa sababu kwa namna alivyoondoka Yanga wakati ule, sawa, Yanga amempa second chance, amefeli. Kwa namna alivyoondoka Simba, Simba nadhani atakuwa ni timu ambayo ataichezea mara moja tu, ile mara moja imetosha. Kwa jinsi ambavyo alifanya mambo yake mpaka akarudi tena Yanga. Mimi nilikuwa najua labda atabadilika kwa sababu angeona hii ni golden chance. Timu kubwa ziko mbili hapa nchini, hilo tunajua. Azam wanajiimarisha kivyao, wanajua na washajua matatizo yako uliyopeleka katika hizi timu mbili. Wale watu waungwana wanaweza kusema majuzi hapa walimjaribu mchezaji kama Ajibu kwamba inawezekana ameshindikana kwenu, kwetu atakuwa fresh, nako ikashindikana. Kwa Bernard nasikia anaenda Singida. Kwangu mimi ameshuka. Yaani huwezi ukacheza Simba na Yanga hivyo misimu mitatu umecheza Simba Yanga Simba Yanga alafu unaenda Singida, no matter what unachoweza kusema, lakini ulikuja nchini kucheza hizi timu mbili kubwa.
Ghafla wanashuka.
Unaenda Singida, it's okay, Singida wanaweza lakini huko ndo utaenda kuwasumbua zaidi. Kama unawasumbua Simba na Yanga, utashindwa kuwasumbua Singida ambao sio regular kwenye mambo ya
Lakini Edo, kama Morrison akienda Singida alafu akawa anazifunga sana hizi timu
Timu gani?
Simba na Yanga ambazo yeye ametoka, inaweza ikamrudishia heshima yake pale juu. Kwa maana nikikutana na nyie nawapiga 2-3 2-3, huoni kama anaweza akapata hata nini?
yani hiyo Baba Levo unaisema, watu hawamwangalii kwamba sio mchezaji ambaye hana uwezo wa mpira. Yaani hata Yanga hawajamwacha kwa sababu ya kwamba hana uwezo. Wamemwacha kwa sababu unatupa game chache, usumbufu mwingi. Kwa mfano safari amekaa sijui miezi mitatu amekaa Ghana. Usumbufu mwingi, yani engineer alishapia kwamba mchezaji lazima mimi hata akifanya nini ni mkate. Kwa hiyo talent is there, everyone to see.
Oscar.
Lakini sasa
Nini kinamponza Morrison Oscar?
Ni kama hiki ambacho Edo amezungumza. Bernard ana mambo mengi sana ya nje ya uwanja ambayo viongozi wengi yanawakera, walimu wengi yanawakera. Walimu wanapenda kuwa na mchezaji ambaye anawasikiliza. Ukitazama uwezo wa Bernard Morrison, Simba na Yanga, hakuna mshambuliaji wa pembeni anayeweza kumweka bench Bernard Morrison, kwa maana kutazama ubora wake uwanjani. Yule Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza wale ni second strikers. Tena kama Chama ndio kiungo kabisa kwenye role ya number 10 ndio anafanya vizuri. Wakati mwingine anatumika wide kwa sababu tu aina ya opponent wanaocheza na vile mwalimu ambavyo wanataka kuachieve kwenye timu husika. Kiasili Bernard Morrison pale Yanga kwa washambuliaji wake wote wa pembeni hakuna mtu ambaye anafikia quality ya Bernard Morrison. Pale Simba hata akirudi leo, wide player ambaye ni very potential yuko pale Simba ni Kibu Dennis. Bado Bernard Morrison akirudi leo Simba, kwa maana ya quality, anaenda pale kwenye kikosi cha kwanza na hakuna mtu wa kumweka bench. So shida yake iko huku nje ya uwanja ambako watu wanafika mahali wananyanyua mikono juu.
Mkoa.
Bwana
Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Siku moja kuna story maarufu aliwahi kuizungumza Jose Mourinho ya Mario Balotelli. Alikuwa na Balotelli uwanjani na amebakia na striker peke yake, strikers wengine
walienda kazi ni kucheza.
wameumia. Dakika 45 za kwanza zimekwisha, Mario Balotelli alikuwa na kadi ya njano. Akaenda mapumziko. Walimu wanapumzika kwa dakika 15. Mourinho anasema alitumia dakika 14 peke yake kuongea na Mario Balotelli. Halafu ile dakika nyingine moja ndio aliongea na wachezaji wengine. Akamwambia please, wakikuhiti usirudishie, ukikwazwa hivi usifanye chochote, mpira ukitoka usigombane, wewe ndio unayekutegemea. Walivyorudi dakika 45 za pili, dakika 46 alionyeshwa kadi ya pili ya njano akapigwa kadi nyekundu.
Ni kama amenifurahisha, unajua hii story inanifurahisha na nini? Juzi wakati Mashujaa wanacheza, yule dogo alifunga goli la kwanza ndo striker ambao Mashujaa wanamtegemea. Umeelewa vizuri? Yaani ndo mtu ambaye muda wote tunamwangalia yeye aweze kufunga. Kafunga goli, kavua jezi.
Alikuwa na kadi.
Si ndio sasa alivyopigwa ile kadi ya njano sasa Ikawa sasa ametuweka roho juu juu.
Of course.
Unajua mimi nikashangaa wale udogo vipi? Akavua jezi anaonesha jina lake. Anaonekana kabisa hapataki mashujaa. Kwa sababu unajua kilichotokea nini? Kwamba anachokizungumza ndugu yangu Oscar, unapokuwa wewe ndo mchezaji tegemezi, alafu unafanya vituko, tafsiri yake ni kwamba unaweza ukaiponza timu.
Timu mkacheza kuangalia wewe.
Timu inakuangalia wewe. Kavua jezi sasa, unajua goli lenyewe limefungwa dakika ngapi? Si dakika ya 26, sijui ya 20. Mapema. Kwa hiyo ina maana bado ana gepu kubwa. Na yeye pia ni mtu wa mpira umetoka, nganie afanyaje? Angepigwa kadi nyingine ya njano wangecheza pungufu.
Role model wake atakuwa Morrison.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.